Nilikuja katika kanisa hili mtoto wangu akiwa mgonjwa. Nililetwa na mama, alikuwa jirani yangu, hata alienda. Mtoto wangu alikuwa ni mgonjwa, ukimwangalia ni kama kilema, miguu akisimamisha hawezi simamisha miguu, alikuwa na miaka 2.5. Akawa asimamishi miguu, nikamleta mahali hapa. Tulikuja na huyo mama tukaja, Bishop alikuwa ameenda Tanzania. Sasa nikapata mama mwingine pale nje, Mama Lucy ako Kashani. Sasa vile niliingia hapa na mtoto wangu nikampelekea, akaniuliza ni nini, nikamwelezea mtoto wangu asimamishi miguu. Ukimsimamisha miguu yaenda chini na amefikisha miaka 2.5 na haendi shule. Sasa huyo mama vile nilimwelezea, alipiga mtoto wangu huku chini ya miguu. Akaniambia niende nyumbani. Kwenda nyumbani, baada ya wiki 2 mtoto wangu alianza kusimamisha miguu na akasimama akawa mtu mzima akatembea. Tukaendelea hivyo, mtoto wangu miaka 3, 3.5, nikawa ninakuja ninapotea, ninakuja kama mwezi mmoja nakuja mara moja napotea, naenda, nilikuwa naenda AIC pale Kongowea. Sasa mtoto wangu siku moja akadonona kunguru kwa kichwa, kama huyo kunguru amemfukuza mpaka akaingia kwa nyumba akitaka kumdona kwa jicho. Sasa hapo ndio mtoto wangu shida ilianzia hapo. Akawa anakaa kaa, anaweza kaa wiki moja, wiki ya pili anaanguka, anapoteza ufahamu. Nikawa nampeleka Makadara kila wakati, na nikawa nime lose hope, nikaona mtoto huyu wangu imekuwa too much, maana kila wakati anaanguka. Mpaka Makadara akaandikiwa clinic, niwe nampeleka kila Friday. Sababu anaanguka, anageuza macho, anakaa kama 30 minutes amenyamaza. Sasa nikaendelea hivyo, nikawa hata nimechoka, naona imekuwa imenichokesha akili. Sasa hapo Makadara akaendelea na clinic, wakasema itabidi nimpeleke Kenyatta Hospital, maana wakimwangalia wanaona kuna mshipa wenye kupeleka damu kwa ubongo ndio upeleki vizuri, ili aende akafanywa operation ya nini hiyo mshipa hiyo inapeleka damu vizuri. Sasa hiyo mwezi nilikuwa nimpeleke, tulikuwa tunatafuta pesa, tukawa pesa zimeishia hospitali, kila wakati tunaenda Makadara na lazo. Sasa hiyo wiki nilikuja, kulikuwa na bishop akawa, ilikuwa ni Jumapili, akawa anahubiri, anatoa unabii wa mtu. Sasa mimi nilikuwa nimeketi hapa hivi, akatoa unabii akasema kuna mtu mahali hapa alidonona kunguru kwa kichwa. Sasa mimi hata sikushtuka, sikuona kama ni mimi. Mama mwingine akainuka akamwambia hapana, si wewe, akarudi. Sasa mimi nikainuka nikaenda nikachukua mtoto wangu. Alikuwa amekimbia hapa kila mara, anakimbia mbio, anaenda hivi, anazunguka kanisa, anakimbia, yani kama akili yake iko sawa. Mpaka bishop ilifikia mahali akaambia Asha, simsiu mkimshika mwacheni. Alikuwa anakimbia mpaka anapanda hapa juu, akawa ni kama haeleweki. Lakini vile niliinuka hiyo siku nikaja nikasimama hapa, akasema yes the right person, akasema nipande hapa juu. Nikapanda na mtoto wangu hapa juu. Bishop alimuombea kwa kutoka hiyo siku mtoto wangu alipona, hakuenda Kenyatta mpaka leo hii. Nashukuru Mungu maana amekuwa ni mtoto wa baraka kwa nyumba yangu, hata shuleni penye anasomea amekuwa ni mtoto wa maajabu sana, ni mtoto wa baraka. Nashukuru Mungu kupitia katika kanisa hili, maombi ya mahali hapa imenitoa mbali. Akawa anaendelea hivyo, mwenzake naye akawa ni mgonjwa last year, but last year mwezi wa pili akipimwa hapatikani ugonjwa. Sasa last year ndio akapatikana, wakasema mdogo wake sasa, wakasema ako na ugonjwa wa sukari. Nashukuru Mungu nilimwelezea bishop na nikawa nasema hapana, mtoto wangu hawezi kuwa na ugonjwa wa sukari. Mtoto wa miaka 4 atatoa wapi ugonjwa wa sukari? Na naomba Mungu sababu hiyo wiki iliisha, tukaenda akapimwa Aga Khan akapatikana hana ugonjwa wa sukari. Nashukuru Mungu maana Mungu amezidi kunitetea. Kila jambo huwa Mungu ana suluhisho juu ya maisha yangu. Maana yale maombi yalikuwa ni ya Januari, zile siku 10 tulikuwa katika maombi. Nashukuru Mungu maana bishop aliniita na akanielezea, akaniambia niombee sana watoto wangu na niombee familia yangu. Sikuwa najua kama kuna jambo linataka kutokea katika watoto wangu. Sasa yule mtoto wangu huyo huyo alikuwa na shida hiyo. Wakakutana na mwenzake njiani, akawa anataka kumdunga kisu kwa tumbo. Sasa akainua mguu hivi akamdunga kwa mguu. Nashukuru Mungu maana hiyo siku tulikuwa hapa kanisani, tulikuwa na sherehe. Sababu sijui ningetoka hapa ningepata mtoto wangu ako vipi, maana alidungwa kwa mguu, alikuwa alidungwa kwa kisu.
Kwa tumbo. Na hiyo wiki vile iliisha, mwingine akitembea njiani akagongwa na tuktuk. Ile tuktuk ilimuemba, ikaja ikamkanyanga kwa miguu, lakini ikaharibu mlango, ikaenda ikaharibu mlango wa duka. Ingekuwa si Mungu, sijui leo hii ingekuwa vipi, maana singekuwa na watoto. Mungu amekuwa mtetezi, na hayo maombi ya siku 10 Mungu amenitetea katika watoto wangu. Nashukuru Mungu, hata haya maombi yanaendelea, hii revival ya wamama. Thursday kuna kitu kimekuwa kinanisumbua tangu Disemba ianze, lakini Mungu alinipa majibu kupitia katika neno ile Bishop amekuwa akihubiri. Maana alisema waweza kuwa saa hii unapitia jambo, unaona Mungu kama amekuacha, kumbe yuko ndani na anakuangalia kama waweza kuwa msaidizi katika ile nyumba. Nashukuru Mungu maana nimepata jibu. Nilikuwa nauliza why me, lakini Mungu ameniambia sababu, nimejua kupitia katika mtumishi wake kwa nini ni mimi saa hii niwe katika hiyo jambo. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru nimeokoka, Yesu ni Bwana. Asifiwe Yesu. Kwa majina naitwa Loisi Madzayo. Bwana Yesu asifiwe. Niko na ushuhuda asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni juzi siku ya Alhamisi, ili yule mtoto wangu mdogo yule alianza tu kulia, sio alikuwa na shida gani. Sasa ile kulia akachukua tu kitu nataka kumchapa, akaenda tu kugusa ile meza. Meza yangu ilikuwa ni ya kioo kama ile ya Danieli. Sasa kugusa tu ile meza, ile meza ilipasuka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ilipasuka ile meza karibia vipisi vitatu. Asifiwe Yesu. Hata wale mtoto sikumchapa, nilimwangalia tu nikasema kweli kulikuwa kuna kitu kitendeke, lakini vile kimemalizikia kwa meza, pia nashukuru Mungu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Nashukuru Mungu ni mwaminifu. Hata alikuwa anasema itabidi wakule chini, manake sasa mpaka nipate pesa ndio ninunue meza nyingine. Asifiwe Yesu. Mungu ni mzuri na Mungu ni mwema. Hapa nashukuru Mungu kwa babangu na mamangu. Nashukuru Mungu kwa maombi yao. Bwana asifiwe. Juzi kuna kijana akanitumanishia tu pesa, akaniambia mama, nenda ukachukue tu meza town. Akatumanishia 3,500. Asifiwe Yesu.
Amen.
Haki, kuna meza ile iliyopasuka hata ilikuwa si nzuri, ile iliyoletwa sasa ndio nzuri. Yaani hata ukila pale utaki ile chakula iishe.
Hallelujah. Unajiona ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo meza yenyewe ilinunuliwa kimaajabu, ilikuwa ni 5,000 kule dukani, lakini sasa yule aliyeniuzia akakorogeka, akaniambia chukua kwa 3,500.
Hallelujah.
Nikamwambia oh, hiyo 3,500 ni sawa. Mungu akaniambia wewe nawe nyamaza, chukua hiyo meza uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sikuuliza tena, nikachukua meza na nikaja zangu nyumbani. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hakika mahali hapa kuna Mungu. Mimi nashukuru Mungu kwa matendo yake ya ajabu. Asifiwe Yesu. Jana kuna vijana walikuja juzi. Kijana mmoja alikuwa na shida. Sitaogopa kuongea kwa sababu ni Mungu ametenda. Yule kijana alikuwa hana zile nguvu za kiume, hana. Asifiwe Yesu.
Hizo.
Asifiwe Yesu. Yule kijana akawa anamwambia bibi yake, itabidi sasa uende nyumbani, manake sasa hakuna kazi utafanya hapa.
Milele. Kufua tu nguo na Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yule kijana akapata wenzake akamwambia, pigie simu nawe Makemodi yuko nyumbani. Sasa bana mimi namuogopa, sasa nitaanza vipi? Akamwambia wewe nenda, usiogope, ugonjwa haufichwi. Nenda kwa Makemodi.
Yes.
Alipofika pale nikamwambia kijana, nimejua shida yako, haina haja niambie, funga macho nikuombee. Na nikamwombea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ushuhuda.
Alikuja akasema, mama, ni kweli.
Ni kweli. Ni kweli.
Mama, ni kweli mama, ni kweli.
Ni kweli. Kabisa. Ni kweli.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Asifiwe Yesu.
Haleluya.
Yule kijana akaenda tauni jana.
Mtu mwingine afuata.
Alivyoenda tauni akaleta zulia nzuri tena sana kwangu.
Zulia.
Asifiwe Yesu. Ile zulia hata dadangu Esther Kazo tulikuwa na yeye jana, akiona ile zulia, hata wale vijana, yeye Manake sina hata la kusema. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hey, haki.
Sasa tutakulia kwa meza tujione ama tutakulia kwa zulia?
Kwa raha zao tu, wengine wanavyotaka.
Okay, Bwana asifiwe tena.
Amen.
Na mimi nashukuru Mungu amenibariki.
Tuganyie
Mkiniona wakati sipo hapa kidogo sana, huwa wakati mwingine niko labda kikazi, na kazi yenyewe hata kama ni ya pesa kidogo, lakini wakati Mungu anapoingilia inakuwa ni kubwa tu.
kabisa.
Amen.
Amen.
Na nashukuru Mungu amenijalia saa hii nimenunua pikipiki na at least,
Unajua pikipiki si bei ya baiskeli shilingi 9,000.
lakini nimeona baadaye nikae naye hapo Mombasa, baadaye niweke huko bara ili at least kila mwisho wa kila siku niwe napatia kitu kidogo kidogo, angalau kila saa patia mzazi shilingi 500 400, naambia ile ya pikipiki hazina hiyo, chukua moja tumia hii nyingine niwekee.
Mtume ametamka neno.
Ndio nilikuwa nataka kumuona mtume atamke neno.
Shatuma sasa tamke nini baba?
Lakini pikipiki nishanunua, iko huko bara saa hii. At least kwa wale ambao wana pikipiki, mimi pia ni mmoja wao. Japo tu shetani ametokea kidogo, katokea na mambo tu pikipiki kuna nini?
Crackdown.
Crackdown sio kipatikana ushiko. Sasa Mungu tena umenibariki nimenunua tena ishikwe tena. Lakini nashukuru haijashikwa, bado iko na inafanya kazi. Kuna binti hapa alikuja kwangu kighafla, mimi pia nifanya kumpata kama yuko kwangu. Na alipokuwa pale nyumbani kwangu, yeye mwenyewe hujiita ni mtoto wa nabii. Na akasema, vile mimi mtoto wa nabii, nimebeba upako wa nabii. Na ninatamka kwamba nyumba hii mnapokaa hapa, ukitoka hapa mwende kwa nyumba yenu. Binti mwenyewe, hebu simama binti.
Binti nabii, mtoto wa nabii huyo.
Yeah.
Wewe usione wivu, piga tu makofi bana, ni tabii.
Nimemtaja sababu, wapendwa, kuna kitu inaweza kuja kwa mtu na akakutamkia na ukamdharau na ukakosa ile muujiza.
Yes.
Lakini kuna wakati mtu atakutamkia kitu na ukakichukulia maanani hiyo kitu na ukaona muujiza. Amen.
Amen.
Kwa hivyo alipotamka nitilie maanani. Saa hii mimi ni landlord na kaploti kangu, silipi rent, ni corona lakini mimi niko kwangu. Niko chonjo tu.
Bana.
Na kule bara pia najaribu kujenga nyumbani. Kule bara najenga nyumba. Na pale pia nilikuwa nimeweka kibanda kidogo, kisa naweka nyumba nzuri. Kwa hivyo hivi karibuni nitawaita muje mkashuhudie wema wa Bwana kule kwangu.
Amen.
Mungu awabariki.
Tutaenda kushuhudia wema.